Mwendo ndio ule ule ambao tumeanza nao trending za kibabe on air kupitia Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na homeboy. Oi.
Yeah, Hope Take It Easy kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa, kipindi namba 1 Tanzania nzima, trending za kibabe au sio? Janjizi pamoja na Hope Take It Easy tunakiwasha.
Oh, Jiji, bana, story ni mingi sana lakini tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zime happen 245 Tanzania, au sio? Take in touch.
Usiondoke. Yes, we back again, Hope Take It Easy pamoja na Janjizi bana. Kama upo hapo home unatazama kipindi hiki, basi tambua kwamba upo sehemu sahihi kabisa, sehemu ambapo unapata habari zote za entertainment. Leo katika upande wa Tanzania tuna story kubwa tatu.
All right.
Bana, story namba 3, Romy Jones RJ the DJ. Hivi karibuni amekuwa akihusishwa kuvunja ndoa ya msanii wa Singeli, Bwana Makabila. Sasa leo amejitokeza kwenye Insta story pale ameandika kwamba hahusiki na story zozote zinazoendelea mitandaoni. Hahusiki na story zinazoendelea mitandaoni, hajavunja hiyo ndoa.
Na kitu wowote. OG.
Lakini hapo hapo Mwijaku amekuja kushindilia kwamba mdogo wake Mwambino ameposti Twitter, akachukua picha ya Romy afu akaandika pale mdogo wake wa Mwambino acha kutapatapa.
Sasa yaani kutapatapa hapo akiwa na maana gani?
Yaani kwamba inamaanisha kwamba yeye anamaanisha kwamba ni kweli kafanya hivyo, ila anajaribu sasa kuficha.
Kujiweka katika engo ambayo ni nzuri, anaficha maovu tunasema.
Yeah. Katika upande wako unazungumziaje hilo?
Hili swala limekaa katika namna tofauti kwa sababu mwanzoni kabisa tulisikiliza pande zote mbili, ya mwanadada Zailisa, lakini pia Dulla Makabila naye alifunguka kwa upande wake. Kila mmoja alitoa sababu zake. Lakini sasa kumbe nyuma ya pazia kuna sababu nyingi ambazo sisi hata tulikuwa hatuzijui.
Yeah.
Tumejaribu kuchimba kidogo ndani ndio tumekuja kugundua kwamba kuna vitu kama hivi. Mimi ninachodhani sasa ni wakati wa hawa watu kukaa chini na kuyamaliza, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea kama sababu zingekuwa ni wao wenyewe. Yaani wao wenyewe kuna vitu kama hivyo kuchiti ambavyo walikuwa wanatoa sababu kama hizo hivi nini, ingekuwa ni big deal. Lakini kama ni mtu wa pembeni ndio amesababisha, mimi nadhani kuna namna ambayo wangefanya alafu ingekaa vizuri. Sema tu itategemea sasa imetumika kwa, yani huyo jamaa unajua issue sio kusababisha.
Yep.
Umesababisha katika engo gani? Kwa sababu kama utagundua hata kwenye tamthilia ambayo anaigiza mle ndani, huyo ambaye umemtaja hapa, DJ mkubwa kabisa hapa, ukiangalia character ambayo alikuwa anaicheza mle ndani, yani Zai alikuwa ni kama kuna namna fulani ambavyo walikuwa wanapita hivi, yani wanapitana kamba.
Da.
Sasa kama sababu ndio hiyo bwana, hiyo ni sababu nyingine ambayo ni big deal.
Lakini pia kuna wimbo wa RJ bana unaitwa Sina. Ameimba Yami, umeona bana. Ila ni wimbo wa Romy. Unajua ma DJ bana wanakuta na ngoma lakini haimbi.
Yeah, of course, of course.
Sasa katika video Yami hayupo, ila kuna mtoto mwenyewe pale. Yaani ukicheki namna si mwingine sina.
Oh, yeah.
Yaani kuna namna fulani hivi, kuna bondi yani unaiona. Huoni kuna kitu kweli hapo?
Sitaki kuconclude kwa sababu bado wenyewe hawajaweka vitu vizuri, lakini ukija kuunganisha matukio, yani hata kama sio katika namna ya ile, kuna namna huenda pia ipo, kwa sababu ukija kuunganisha matukio, maisha ya kawaida ambayo yapo. Lakini kitu ambacho nakikumbuka mimi kuhusiana na Romy Jones, watu wengi sana wanasema ni jamaa fulani mstaarabu sana, yani hanaga hizo harakati. Nakumbuka pia nilishai kufanya interview na moja ya msanii anaitwa Official Gachi, ambaye anafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Alishawahi kuniambia kwamba yani moja ya watu ambao hawanaga mambo mengi kwenye hizi harakati ni huyu jamaa ambaye anaitwa Romy Jones. Sasa leo kidogo imekuja kunishangaza kuhusiana na hizi story. Na hata ukizingatia ni story gani ambazo ushakutana nazo kuhusiana na huyu jamaa. Yaani ni watu wengi wanasema yupo cool sana.
Lakini hata yeye mwenyewe ameandika kwamba kwenye hiyo Insta story ameandika kabisa kwamba mimi naheshimu sana wanawake, yani sipo kabisa katika hayo maswala. Kwa hiyo sasa lakini kwa nini atajwe yeye?
Bwana, majibu mazuri tutakuja kuyatafuta, tutayapata vizuri.
Kwa nini atajwe yeye?
Mimi nadhani naweza nikaweka pia katika ukaribu ambao yupo naye. Kuanzia kuna tamthilia, lakini kama hivyo kuna video pia ameonekana ndani humo. Kwa unaona kabisa ni hatua baada ya hatua, lakini yote kwa yote tusiconclude kwa sababu jibu bado halijapatikana. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivi, wao wamesema hivi, mwisho wa siku inabidi tutafute engo ambayo ni nzuri, tuone hapo watazamaji tunawapa kitu ambacho kimeshiba.
Yeah.
Tusiconclude vitu ambavyo bado havijakaa sawa. Jue mambo ya ndoa bwana, kesho na kesho kutwa unaweza ukaitwa ukawa kama shahidi.
Au sio?
Bwana, story namba 2 kutoka Bongo ni story gani?
Story kubwa ni kwamba tunakumbuka Hamisa Mobeto juzi kati amenunua Range.
Alright.
Ya, kwa mujibu wa Aristotle Range.
Yeah.
Umeona bana amenunua, lakini pia akawa ametangaza kwamba ana bwana mpya. Tuliona katika ule usiku wa ndoa ya Barnaba Mlimani City pale alifanya interview pale, akasema kwamba ana mtu mwingine.
Yeah, of course.
Umeona bana, sasa bado hajamweka wazi, yani sura yake haijafahamika. Yani yeye binafsi kumpost labda kufanyaje, lakini kuna watu wame Google huko wame connect mambo akapata sura yake.
Sije ikawa ni mimi.
Sasa kitu kikubwa ni kwamba kwenye Snapchat ya Mobeto, kwa sisi ambao ni marafiki Snapchat, umeona bana, ukiangalia kuna video yuko China ya Hong Kong anakula bata na mtu wake, yani wapo kwenye majakuzi pale, yani kuna namna fulani hivi, yani hotelini, sura haoneshi.
Kwa jamaa sura yake ushamjua? Ah, huo ni mimi shekhe.
Sasa huko hapa Salamanda, hapo tena wanasema uko China tena.
Ah, sasa mambo ya ndege sasa, ndege si chapu kwa bebe.
Yule jamaa ni mweusi kwanza, black.
Ah, ile snap.
Alafu ana mwili kinoma.
Ah, sasa editing zile za snap.
Umeona bana? Sasa hiyo ndio story kubwa. Lakini pia hapo nimeona kuna mtu Samisago ameposti jambo hilo. Umeona, alafu pale kwenye comment kuna watu wamekuja kucomment. Miongoni mwao ni Privadinho.
Privadinho.
Unajua ukaribu wake na Ally Kamwe, ukaribu wake na Ally Kamwe.
Right.
Na kuna kipindi Ally Kamwe alikuwa anahusishwa.
Kuna zaga hilo hapo kati.
Lakini ukisoma ile comment unaona kabisa kwamba Priva anamwambia Ally Kamwe, oya tafuta hela.
Tafuta hela.
Huwezi kumpeleka mtoto kule kama una hela.
Oi, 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 oi.
Bata la Mobeto unalionaje? Kwa nini anapata fursa kama hizi hapa? Wengine wanafeli wapi?
Unajua hizi stories zinaunganika ni matukio fulani. Kuna dogodogo na Million Design. Siku moja nishakumwambia ndugu yangu, ukitaka kuishi na mwanamke vizuri, hela ndio kitu ambacho kinaongea sana.
Yeah.
Ila ukileta janja janja, ukajifanya unapiga graphics za magari, kuna siku itakuja kukukumbua afu mambo yatakuwa ni ya tofauti sana. Sasa kitu ambacho nakiona ni kwamba all in all tujue tunafanya vitu vizuri, yani katika yani kikawaida kuna vitu ukiwa navyo bado katika mapenzi vinaweza visikusumbue sana, lakini vikakusumbua katika namna kidogo. Kwanza hakikisha una hela.
Yep.
Bro, kama hela huna, hakikisha basi hata una muonekano. Kama muonekano huna, hakikisha basi hata una maneno mazuri. Unajua
Show kali, show kali vipi? Show kali aingie.
show kali sasa, show kali ni kitu ambacho kinaunganisha haya yote. Yaani hata kama una hivi vyote.
Maana ngoma Mario ile anakuambia sina salio.
Sasa ndio nataka niweke sawa.
Bebe imedata na show.
Yaani kama una hela, una muonekano sawa, hata kama una maneno mazuri, lakini kuna hichi kama kinaitwa show kali huna, bado hivi vyote vinaweza vikaonekana sio sababu.
Yep.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tukija kwenye kigezo cha hela hapo, unaona kabisa ni kigezo ambacho pia kinafiti. Kwanza ile mahusiano sitaki kuamini kama ilikuwa ni kweli ya Ally Kamwe pamoja na Hamisa Mobeto. Mimi sitaki kuamini kama ilikuwa ni kweli.
Ally Kamwe na Mobeto walikuwa hawatoki kweli.
Alikuwa wewe unathibitisha hilo?
Na wewe ndio na kukoti wewe.
Mimi nasema sitaki kuamini. Yaani mimi sio kama nimethibitisha, ila kwa upande wangu mimi sitaki kuamini.
Wewe unavyoona Ally Kamwe anaweza akamhudumia Mobeto.
Oh, ule mzigo ni mkubwa shekhe. Kiukweli bado hajafikia hiyo level.
Unajua mshahara wake huenda anakula nani?
Mshahara wake sijui. Yaani sasa hapa tutaenda ndani kwa sababu ukiangalia Mobeto ana range sasa hivi amenunua. Kwani Ally Kamwe anatumia gari gani? Hiyo ni siri yako. Ni siri yako mheshimiwa. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, una nafasi pia kutoa comment kuhusiana na story kama hizi hapa. Mobeto amepata bebe mpya, bado hajaweka wazi ni mtu wa namna gani, lakini watu wanakuambia bwana ni tajiri mmoja kutoka sehemu.
Yeah, watu wameweza kuconnect tu yani ya.
Nimepata story pia ni kwamba jamaa anatoka Nigeria.
Alafu sio mbongo anasema.
Kwa hiyo tutakuja kuiweka official kabisa, lakini mwisho wa siku bata nyingi.
Anasema ni nje nje huko.
Je, Ally Kamwe alikuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto China kwenye majakuzi yale nini kizazi, au abaki na ni aje? Mwisho wa siku story namba 1 tunaenda kuicheki. Story namba 1 inamhusisha bidada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Chibu Dangote.
Yeah. Simba. Ya mwenye nickname za kutosha, si Simba, Mondi Bin Laden, si na nani, yani majina mengi ya.
Oza. We zombie. Haujui? Mimi ndo Simba na Masimba Dangote. Bwana, stories zimekuwa mingi sana. Tukumbuke tu jamaa bado hajarudi. Bado yupo Canada kule anaendelea na harakati zake. Lakini sasa Zuchu aliposti moja ya clip kupitia Instagram yake.
Akicheza.
Akiwa anacheza. Sasa ile mchezo kwanza watu wengi wameipa style mpya. Wengine wanakuambia unatikisa nyashi moja. Watu wanakuambia ni ndogo lakini inatikisika. Sasa kuna comment kaja kuitia pale. Wanasema hapo amekuja kukuambia kwamba Alafu kuna mjinga mmoja anakuambia eti nimerogwa. Kwa hiyo mwisho wa siku watu sasa shekhe, mbona nyasi hapa zinatikiswa alafu umesema umerogwa na vitu kama vingine. Sasa kitu ambacho kimekuja zaidi kuweka chini huku ni baada ya reply ile ambayo ameweka Zuchu. Akaweka kialama fulani hivi kama cha huzuni. Afu akamwambia basi siurudi. Kuna namna fulani hivi ambayo umekaa. Sasa tunakuja kuunganisha matukio, na leo naweza nika conclude. Yaani leo mtazamaji mimi naweza nika conclude. Kama ni kukamatwa leo je nikamatwe hapa. Yaani kama ni vita ni vita mura. Au sio bwana?
Naam, naam, naam.
Sasa tukiunganisha matukio mengi ambayo yametokea hapo kati, mimi rasmi ili yani naamini, yani huyu ni mimi.
Unaamini kwamba yeah.
Sawa. Kama ni kukamatwa nije nikamatwe. Yeah, huyu ni mimi.
Yep.
Naamini bwana Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu.
Yeah.
Bidada Zuchu Zuhura wapo kwenye mahusiano.
Yep.
Hilo mimi nimeliweka wazi. Kama nakuja kukamatwa nije nikamatwe nifungwe kifungo
Imepita hiyo. Yaani wanajaribu kuficha kufanyaje kufanyaje, lakini sisi ni wakunga.
Wakunga tunaita kitaalamu.
Tunaelewa. Yeah, tunaelewa. Sasa
Nyashi ya Zuchu unaionaje? Densi yake, muonekano wake na
unajua Diamond Platnumz amekuwa akipewa hii comment mara nyingi kwamba bana huyu Zuchu utakuwa umerogwa. Yaani inakuwaje una data na Zuchu kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, unaweza ukatembea na mwanamke yote ule, inakuwaje mtoto mdogo kama Zuchu? Yeah. Lakini baada ya kuona sasa ile video na namna ambavyo mtoto anajua kunyumbulika, Diamond amewapa Watanzania kitu ambacho kimewashock kidogo kwamba alafu kuna watu wanasema nimerogwa.
Nimerogwa.
Umeona? Yaani hiyo ni kuwapa Watanzania kwamba oya, wewe msimchukulie poa, ana vitu.
Kuna kauli moja inasema kwamba kikiwa kwako muda mwingine unaweza usione thamani, lakini kikitoka wewe ndio utakuja.
Yep.
Hata kama sasa hivi wewe upo na demu, unaweza kumchukulia poa, siku akija kutoka, yani akakaa na maisha yake huko na muni mwingine, unaweza ukaona kwamba alikuwa ni demu mkali. Sasa Diamond hataka kuthibitisha hilo, yani kipo kwake sasa hivi bado anang'ang'ania, yani ng'ang'ana ng'ang'ana. Mwisho wa siku kama nyie mnaona cha nini, kwangu mimi naona hichi hapa kitu kimekaa katika
No mazala. Yeah, afu comment ya Zuchu hiyo sasa, si urudi basi.
si urudi
Umeona? Yaani mtu anakuambia kwamba alafu mnasema nimerogwa.
hapo, yani unajua
Alafu huyu anakuja si urudi basi.
oh, si urudi. Yani wanatoka.
Wanatoka.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, stories zilikuwa mingi sana kutoka Bongo 255. By the way, nyuma ya kamera yupo mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Yep.
Yaani wale ambao unasemaga watoto wadogo wananiitaga baba. Inawezekana pia ni huyu hapa mtoto mdogo anaitwa Million Design.
Yep.
Akili nyingi sana, creativity. Bosi Amina mwenyewe anasema talented boy.
Mwito Rashford.
Unyama ni mwingi. Rashford ya wapi bwana wewe? Kaa huku Maguire.
Yes sir.
Bwana tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zimehappen upande wa Afrika, afu inakuwa kizazi sana.
Yes sir, tumerudi tena kwa Target TZ pamoja na Janjizi.
Oi oi.
Tumemaliza yale ambayo yametokea Tanzania hivi sasa. Kitu gani kime happen barani Afrika?
Yes, bwana Africa story ambayo tuliwaahidi jana tutakuja kuiendeleza leo ni kuhusiana na ile list ambayo imetolewa na Wakongo. Wanaita ni tovuti kutoka Kongo, wanaita Congo to Global.
Tovuti moja kutoka Kongo.
Bwana ni tovuti ambayo inajihusisha na mambo ya kisanaa kutoka kule nchini Kongo.
Yeah.
Sasa jana imetoa listi ya wasanii watano kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri sana, ni wakubwa.
Ambao yani ni wakubwa. Yeah.
Sasa listi kidogo ile imewachanganya watu kutokana na mpangilio wa namba na kila mmoja amekuja na comment ambayo wameiweka. By the way, naweza nikaimention kutokana na wao ambao wameiweka kwenye ile video yao. Ni motion video. Namba moja wamemweka Wizkid, au sio bwana? Namba mbili wamemweka Davido, namba tatu wamemweka Diamond Platnumz, namba nne wamemweka Fally Ipupa, alafu namba tano wamemweka Burna Boy. Zagada zigide, zagada zigide.
Kwa hiyo Diamond na Burna Boy, Diamond ni mkubwa, si ndio?
Diamond namba tatu, Burna Boy namba tano, alafu Fally Ipupa.
Unaionaje hiyo?
Hii listi kiukweli, kwao binafsi wamekuja wamejitetea, wamesema wameangalia vigezo vingi sana, lakini kuna namna pia wametoa nafasi kwa baadhi ya comment kutoka kwa watu tofauti wapange listi zao kutokana na wao ambavyo wanaona, lakini wao wameona hiyo inaweza ikakaa katika mfumo huu hapo. Namba moja kutoka kwako Afrika, Wizkid.
Fally Ipupa. Afrika. Afrika mi sioni kama kuna zaidi ya Burna. Yaani Burna Boy kweli hana mpinzani.
Kwa
Yaani ukiangalia mafanikio, tuzo, Shows anazofanya amejaza huko, mara nyingi tunakuja tunasema amejaza sio Paris, amejaza wapi?
Basi nitajie watatu kutoka Afrika, namba 1 yako mpaka 3.
Yaani Davido, eti Davido. Davido wa tatu.
Davido watatu.
Ehe, Wizkid wa pili, Bana wa kwanza. Yeah. Sasa hapo kwenye namba 4 sio kuja huku inakuwa ni kazi kidogo kupanga, lakini namba 3 kupanda namba 1 ni simple sana.
Okay.
Yaani ndio hivyo.
Diamond Platnumz namba ngapi?
Katika level
Maana katika top namba 3. Katika
naomba nisimtaje sasa hivi, lakini kwa East Africa ni wa kwanza.
Kiafrika.
Hapo nitakuja kesho. Kesho au ni weekend hiyo. Si Alhamisi.
Ah, bado muda ni mwingi sana.
Ya, tutataja kesho.
Yes, bana, story ni mingi sana kutoka Afrika hapo, lakini kitu ambacho nakiona wakati tunaandaa hizi listi za wasanii bora.
Alafu hapo hapo kwenye Fally Ipupa, unahisi hawajampendelea kwa sababu ni Mkongo? Kweli Fally Ipupa ana ukubwa huo?
Ukiulizwa msanii kutoka sema unajua sasa top 5.
Top 5 Fally Ipupa. Au kwa sababu ni Mkongo?
Kwani Koffi Olomide?
Olomide.
Hivi ni Olamide au Olomide?
Olomide msanii huyo mwingine.
Ah, yeah, of course, Olomide, yeah, of course, Koffi Olomide.
Olomide ya. Amefanyaje? Amefanyaje?
Huwezi kumweka kwenye top 5 kutoka Congo.
Yule tuseme ni legend yule.
Legend.
Ya, ni sawa sasa hivi Bongo tuanze kuforce tumweke labda si Lady Jaydee. Yule ni legend yani.
Au Professor J.
Yaani ni watu ambao wamefanya makubwa kwa kipindi fulani, ila kwa sasa kuna vijana ambao wanaendelea kufanya vizuri.
E bana, mtazamaji wa Manara TV, umesikia hapo list kutoka kwa Hope Tiger TZ, namba 1 Burna Boy, namba 2 Wizkid, alafu namba 3 kwake amemweka Davido kutokana na ile list yake ambayo ameweka.
Wewe je?
Kwa hiyo story ambazo zinaendelea ni kuhusiana na hiyo list ambayo ameitoa.
Wewe je, malizia hapo namba 3, watu watatu hapo Afrika.
E bana, watu watatu kutoka Afrika. Wale konki tukinka. Namba 1 yule, namba 2 huyu, namba 3 yeye.
Au.